Unapofanya ibada, unaposwali swala moja sawa na thawabu ngapi? Sawa na thawabu 10. 10 basi. Ukiswali swala ya dhuhuri au alasiri au magharibi, swala yoyote ya faradhi, unapata thawabu 10 basi? Hapana, hiyo thawabu 10 ni mwanzo. Thawabu 10 ni mwanzo. Inategemea na ikhlasi yako, inategemea na nia yako, inategemea na khushu' yako, unyenyekevu wako kwenye sala, inategemea na adabu zako kwenye sala. Aliingia kule msalani, akaingia na dua, bismillah allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Akaingia msalani na mguu wa kushoto, akaingia msalani anafanya haja, kaingia kajistiri kichwa. Ameingia msalani anafanya haja, akakaa kama alivyosema Mtume na kama alivyokuwa akifanya haja Mtume. Amenyanyua mguu wake wa kushoto, mguu wa kulia kausimamisha, alafu mguu wa kushoto kauweka, akaegemea ubavu wa kushoto, ndio mafundisho ya Mtume. Akajichamba, baada ya kujichamba akastanji, akachukua mkono wake akasafisha pembeni, alafu kwenye moyo wake akasema Allahumma tahhir qalbi minan nifaqi wa hassin farji minal fawahish. Adabu za msalani hizo, usafishe moyo wangu na nini? Unafiki, maradhi ya moyo, na itakase tupu yangu na machafu. Baada ya hapo akavua nguo, akafuta nguo yake kidogo kidogo akavaa. Baada ya hapo akatoka na mguu wa kulia akasema ghufranaka ghufranak alhamdulillahi alladhi adhaba anni aladha wa afani. Akatoka na mguu wa kulia, akaja hapa akatawadha. Wakati wa kutawadha ana khushu na ana adabu na Mungu wake, anatawadha, ana adabu na khushu, anajua mimi natawadha. Na ndio maana hata wakati unapotawadha akija mtu akukutolea salamu, ile ni ibada, usimjibu. Kwa sababu gani? Ile ni ibada. Unatawadha, mtu amekuja anakutolea salamu, assalamu alaikum, usimjibu. Ukimaliza kuswali, kama unamwona yupo, mwambie wa alaikumus salam. Eti kumaliza kuswali, ukimaliza kutawadha, nenda mwambie wa alaikumus salam. Kwa nini usimtolee salamu? Kwa sababu ile ni ibada. Kwenye ibada unazungumza. Huyu aliyefanya hivi kaingia na adabu msalani, akatoka na mguu wa kushoto, akatawadha kwa utulivu. Sio anatawadha, bana vipi bana? Tumemfunga wapi? Tumempiga ngapi? Tofauti. Ametulia na unyenyekevu, anatawadha. Ali bin Zainul Abidin ni mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ali maarufu Zainul Abidin, mjukuu wa Mtume, ni mtoto wa Hussein. Hussein ni mtoto wa Fatima, Fatima ni mtoto wa Mtume Muhammad. Alikuwa akitawadha, isfarra launuhu, rangi yake inabadilika, mweupe lakini mweupe sana, kwenda anachanganyika kama na wekundu. Anatawadha kwa sababu yupo katika ibada, khushu, unyenyekevu, utulivu. Sio unatawadha tena akili zako zipo nyingi. Na ndio maana tukija katika sala, mawazo yale kwenye kutawadha ya mipira yanakuwa katika sala, yanajirudisha, ongo korol linazungusha yale yale. Lakini alikuwa na utulivu. Akiingia kwenda kuswali ndani ya kiswali, siku moja ameingia ametawadha, ameweza kuswali, kutawadha, akaingia msikitini anaswali swali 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 swali, ameingia katika sijida, yupo katika sijida, moto ukawaka, moto unawaka, lakini nyumba nyingine ya pili, watu wakawa wanamwambia annara ya ibna binti rasulillah, annara ya ibna binti rasulillah, moto unawaka, yupo ndani ya sala, moto unawaka, wewe kijukuu cha Mtume, kijukuu cha Mtume, moto unawaka. Yeye hana habari, yupo katika sijida yake. Alipotoka wakamwambia malladhi alhaka anha, malladhi alhaka anha, sisi tunakwambia moto unawaka, nini kimekufanya usisikie moto unawaka? Akawaambia alhani anha annaru kubra, umenishughulisha moto mkubwa wa siku ya Kiyama. Moto mkubwa wa siku ya Kiyama ndio umenifanya mimi nisikumbuke moto wenu wa kidunia dunia. Mimi pale nanong'ona na Mungu, nazungumza na Mungu, mnaniambia habari ya moto. Moto mimi wa nini? Anayefanya hivi akaenda kule na adabu za msalani na adabu za kutawadha, akaja ndani akaswali, sawa. Alafu na wewe au na mimi ambaye sina adabu za msalani chooni wala wakati wa kutawadha, alafu nakuja tuswali, alafu na moja kwa 10 tufanane mimi na wewe. Sio kweli. Alhasanatu bi'ashri amthali, hapana, sio kweli. Mimi nitakuzidi. Aliyekuwa na adabu za kule, aliyekuwa na adabu wakati wa kutawadha, anakuzidi, anatuzidi. Yes, ana malipo ya kule msalani, ana malipo wakati wa kutawadha, ana malipo ya swala. Ndio maana Mtume akasema alhasanatu bi'ashri amthaliha, endelea mbele, ila 700 dhifin ila adhafin kathira. Hadithi imekuja hivi.
10, moja kwa 10 sawa. Huu ni mwanzo. Yaani sala ile ambayo kwamba haijaswaliwa kwa utulivu, haina nini nini wala nini nini, ile ipo ipo tu, ni swali mimi wa kazini, ni swali mimi wa frame yangu, ni swali mimi wa hiki, Mungu atakupa alhasanatu bi'ashri amthaliha, moja yani 10 kwa mfano wake, ila 700 dhif. Hii 10 inaenda mpaka 700. 10 10 10 10 10 mpaka 700. Sio hapo, ila adhaafin kathira, mpaka nyongeza nyingi zaidi ya 700. Swala moja sio 10, inaweza ikaenda mpaka 700 na zaidi ya 700. Inategemea na nini? Ndio maana Al-Hafidh Al-Muhaddith Sheikh Al-Bajuri akasema hii inategemea bil ikhlasi wan niyya, ikhlasi yako na nia yako. Lakini hatuwezi tukawa sawa katika swala bana, 10 10 ile ile, huyu ana khushua na adabu na Mungu wake, alafu wewe mwingine, huyu mwingine ipo hivi tu, abla abla, pumba pumba, mawazo kibao, haiwezekani ikawa sawa sawa. Huyu atapata 50, huyu atapata 70, huyu 80, mwingine anaenda mpaka 700, mwingine anafika mpaka mabilioni na matrilioni. Imam al-Bajuri anasema lakini nia tu na ikhlas. Ikhlas ikoje? Masiku ya kawaida. Sasa mtu ambaye kwamba ndani ya mwezi wa Ramadhani akafanya jambo moja la kheri, man taqarraba fihi bi khaslatin kana kaman adda faridatan fima siwahu, atakayefanya jambo lolote la kheri, lolote lolote. E bana, usiangalie bana, huo si unaangalia utupu uchi, unaangalia simu yako hivyo bana, usiangalie bana. Hujafunga kwani unaangalia vitu gani vichafu vichafu hivyo? Unatia kiza macho yako. Umemwambia jambo la kheri, amesikia haya, hajasikia atajua mwenyewe, potelea mbali, lakini wewe ushapata thawabu hata hilo ulomwambia. E bana, muda wa swala bana, usikae hapo tena msikitini bana. Jambo la kheri hilo, man taqarraba fihi bi khaslatin, anakuwa huyu mtu aliyefanya moja hata kama dogo, bi khaslatin, ndio Mtume alivyosema, hata kama kidoncho, anakuwa kama vile kafanya nini? Jambo ambalo kwamba linalofanyika mwezi wa kawaida ambalo la faradhi. Kana kaman adda faridha, anakuwa kama vile ameswali swala ya faradhi. Sala ya faradhi haishii 10, maana yake inaenda mpaka 70, mpaka 700, mpaka na kuendelea. Tunataka nuru gani nyingine kama nuru hiyo? Nuru hii ipo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Waman adda faridha, na mtu atakayetekeleza faradhi mwezi wa Ramadhani, kana kaman adda 70 faridatan fima siwa, adhuhuri moja sawa na adhuhuri 70 kwa siku za kawaida. Alasiri moja sawa na alasiri 70 kwa siku za kawaida. Magharibi moja sawa na magharibi 70. Ijumaa moja sawa na Ijumaa 70. Alfajiri sawa na alfajiri 70. Waman taqarraba fihi bi khaslatin kana kaman adda faridha, waman adda faridatan kana kaman adda 70 faridha. Ndio maneno ya mtume wenu Mtume Muhammad. Mwezi wa Ramadhani huu tena tusipate nuru, si wenyewe tu hatujaingia vile inavyotakiwa, lakini mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa nuru. Walikuwa wao umri wao mrefu wanaishi, umri wao mrefu nyuma zilizopita, umri mrefu wanaishi. Sisi Mungu ametukirimu, ametupa Ramadhani. Hii Ramadhani inafuta yote yote yaliyopita, umri mzima. Imamu Suyuti anasema tukaffiru ma qablaha, kuna tunu, tuna ofa siku za kawaida. Usiku wa Ijumaa, Lailatul Jumaa tukaffiru dhunuba al-usbu', usiku wa Ijumaa unafuta madhambi ya wiki. Angalia Mungu alivyotupenda. Yaani sisi wenyewe tu hatujitambui, wallahi alazim. Sawa sawa na mfano wake, labda ukachukua cheni ya dhahabu ukamvesha mbwa shingoni, alafu hapo hapo kuchukua kipande cha nyama mpelekee mbwa, hawezi akafuata cheni ya dhahabu. Ichukue cheni ya dhahabu weka pembeni, au mkufu wa dhahabu, afu mwekee nyama, atafuata nyama. Hajui thamani ya ule mcheni, ile cheni wala ule mkufu. Sisi hatujui thamani Mungu alivyotupenda, hatujui kabisa. Tuna ofa za kawaida. Usiku wa Ijumaa tukafiru dhunuba al-usbu', Alhamisi ile inafuta madhambi ya wiki. Tajuddin Imamu Subki anasema Lailatul Nisfi min Shaban, usiku wa nusu Shaban, tukafiru dhunuba sanatin, unafuta madhambi ya mwaka.
Lailatul Qadri tukaffiru dhunuba.